Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Soda Ngeni. Leo nimewaletea mgeni huyu anaitwa Kwinyo, yani Gokong. Huyu kuku Ngokos, naweza nikampa jina huyu kuku, naweza nikampa jina akaitwa Emmanuel Soda ya Nogi. Sasa huyu Emmanuel huyu ninataka sasa nimshughulikie. Namshughulikia kwa namna gani? Basi usisahau kusikilabu ili kuendelea kupata masomo ya Soda ya Ngeni. Na leo niko na somo linasema uchawi wa kuku. Maajabu ya kuku katika uchawi, maajabu ya kifaranga katika uchawi. Thank you very much. Nimeshatoa masomo mengi ya kuhusu kuku, lakini bado yanaendelea, na somo hili ni nzuri sana ambapo inatakiwa uweze kulifahamu na uweze kupinjuka. Kupinjuka yani ni kutafakari na kuelewa vizuri kwamba kuku anaweza kumkatimisha mtu au kuku anaweza kukufanya ukawa mlemavu, au kuku anaweza kukufanya ukawa mzima kama kenge, au ukawa mzima kama guruneti. Umeona? Na pia vile vile kuku ana uwezo mkubwa wa kuweza kutabiri. Wazee wetu wa zamani walipiga bao, walitizama majambo yao kwa kutumia vifaranga vya kuku. Kuku ni hatari sana, na pia kuku ni kiumbe mzuri sana. Huyu kuku huyu nampa jina sasa, nampa jina huyu kuku, mfano kama kuku huyu anaitwa Mariamu. Naona ni wa kike huyu. Kakike aka. Kakike nimekaona. Umeona? Sasa nimekapa jina la Mariamu. Hilo jina la Mariamu ina maana nitaandika na karatasi nyingine, au labda nikaite Kamujuni basi, labda hivyo hivyo. Kamujuni aka katimisha, halafu unakatimisha jina la Mujuni au la Mutasingwa, Makube, Majani, unaona Maswa, Mashine, unaona sasa pale unaweza ukakaita Masikio, unaweza ukakaita Mwanafungai, unaweza ukakaita, yani jina utakalokuwa umekaita kashinda na jina hilo, unaandika lile jina kwa dhafarani, kisha unakamezesha kakuku haka kanashinda nalo jina hilo. Na kama ni mwanamke unakafunga jina jingine katika mguu wa kulia, au kama ni mwanamume mguu wa kushoto, katashinda nalo hilo jina. Halafu kisha itakapofika nyakati za jioni unakanuizia sasa, unasema unakabinjua namna hii kwenye kanini hili hapa kwenye kabani huo, unakapulizia, unasema wewe kuku, wewe huwa unavuta kila jambo, ninataka univutie uchawi ambao uko katika mwili wangu, nataka univutie mizimu mibaya ambayo iko katika mwili wangu, au nataka univutie mizimu ya furani, kinga zake, nyota zake zote nataka uweze kuziona. Ukisha maliza namna hiyo, utachukua kinu ituri, yani ekitwangiro for Wachina wanaita ekitwangiro, Kiingereza ituri, Kiswahili kinu. Ukishamaliza kukafunika kama dakika 5, alafu kisha unakatoa. Wewe utasimama juu ya kitu chochote ambacho kiko juu, halafu kisha utakapuliza huku nyuma kwenye makalio huku. Wewe Mariamu, kuanzia leo, kuanzia sasa hivi nataka nijue mizimu yako, nataka nijue ndagu zako, nataka nijue ufalme wako, nataka nijue nyota yako, nataka nijue kila jambo. Ukishamaliza kukanuia namna hiyo, kisha unakachinja. Ukishamaliza kukachinja hapo kwenye koromeza, halafu unakafanya namna hii. Utakafanya namna hii. Wewe tulia basi na wewe Maria. Utakafanya namna hii, unakashika kwa miguu. Ukishakashika kwa miguu namna hii, alafu unakachana, unatoa ngozi ya juu. Ukishatoa ngozi ya juu, hata ngozi ya juu inatabiri. Ngozi ya juu inatabiri ngozi ya binadamu ya juu na mavazi ya mizimu yake au maruhani wake au mashehe wake au maburhani wake. Sasa je, ngozi ya huyo huyu kwinyo huyu kuku, je, amekuwa na weusi na weusi umetokea upande gani? Au imekuwa na weupe sana ambapo ni si kawaida ya ngozi ya huyu kuku huyu.
Kuna Mchina rafiki yangu nitamuuliza kuku anaitwaje kwa Kichina, kade kadogo sasa. Ehe, kade kadogo. Basi ukishamaliza namna hiyo, kutia kikwamba labda nguo nyeusi au nyekundu au nyeupe, ngozi huwa inaonyesha. Ikishamaliza kuonyesha hiyo kuku, basi utamwambia wewe kinachokusumbua au tatizo lako au shida yako ni mizimu wa upande wa baba, wa ubabani au wa umamani. Kama atakuwa amepiga upande wa kushoto ni upande wa baba, upande wa kulia ni upande wa mama. Kisha utakapasua vizuri kwa ndani. Ukisha kapasua kwa ndani, basi pale huwa kanatoa majibu kuanzia kwenye utumbo, firigisi, matumbo, maini yale yote huwa yana utabiri. Kuna moyo. Kwenye moyo kwa chini yake huwa kuna dude fulani hivi imekuwa kama kongosho hivi jeupe jeupe, huwa chakula kinaanzia pale. Ukikipasua huwa kuna chakula kile cha urojo urojo sasa kinaanza kuelekea kuwa kakinyesi kakuku. Umeona pale sasa? Hapo huwa kuna vidude vinatokea vyenye doti nyeusi. Vile vidoti vyeusi vinapotokea pale huwa vinawakilisha dawa. Kama ukikuta vidoti mahali pale chini ya moyo kwenye kile kikoromeza, basi utajua kwamba huyu mtu labda alikula dawa. Unaweza kutokea kijani au nyeusi au nyekundu. Umeona, hiyo inakuwa inaashiria dawa. Unaweza ukichana hivi kitatoka kama kidude cheusi ama chekundu, ama ni kutokana na dawa jinsi ilivyokuwa. Basi utachukua vile vidude ambavyo umevipata, tumbukiza katika kichombo, tia maji ya limao, tia chumvi ya mawe, halafu kisha tia mlenda. Ule mlenda ule unafikia mlenda unatia. Ukikosa mlenda basi tafuta makata au muruturutu tia, basi hizo dawa utakuwa tayari umekwisha kuziua. Na kama unajitazamia wewe mwenyewe basi unaweza ukafanya namna hiyo. Pia katika utumbo, ule utumbo wa kuku huwa kuna sehemu kuna kidude kinashikilia kama kimnyoo fulani hivi. Ukikuta kiko tupu basi jua kwamba mbogoshi sio nyingi sana, lakini unaweza kukuta kimesonga alafu kikatengeneza mbele kama tunguri, basi ujue huo pia ni uchawi ambao unaweza ukautoa kwa njia ya kuku. Ukimaliza hapo utapanda kichwani, utafunua kichwa. Hapa kwenye kichwa hapa kuna kitu kinajitengeneza kama simbi zile za baharini. Utatizama, je, kimekuwa cheupe au kimekuwa cheusi? Kama ni cheupe, ufalme ni mzuri, unahitaji kula. Unahitaji kula, yani unahitaji kuweza kupata tambiko au kufanya dua za wazee. Tatizo lako ni mambo ya mizimu. Kisha utakaangalia kwenye koromeza hapa. Kwenye koromeza hapa huwa kuna vitu vinakuwepo kama vyeusi vyeusi hivi, basi na wenyewe unaweza ukavipaka dawa. Unaweza ukachukua mluturutu pamoja na majivu ukapaka hapo kwa ajili ya kumulia yule mtu dawa zake. Na pia humu kwenye mabwawa humu huwa kuna, ukifungua maeneo haya huwa kunaonyesha njia, huwa kunaonyesha njia. Wanasema hizo ndipo kuna njia panda. Je, huyu mgonjwa ninafanya 1 2 3, je atapona au la? Na ugonjwa wake ni hospitali au ni wa tiba za asilia. Asante sana kwa kunisikiliza. Somo la kuku bado linaendelea, taendelea na kuku huyu kuendelea kumchambua mpaka miguuni, mpaka ni namna gani ambavyo unaweza kugundua mtu amefungwa kizazi kwa kutumia kuku huyu, ni namna gani unaweza kujifungua wewe mwenyewe kwa kutumia kuku. Usisahau kusikilabu na kulike na kusukuma mavideo haya sehemu nyingine ili watu waendelee kumsikiliza Soda ya Ngeni. Asante sana, wabeja sana na goodbye.